Jinsi ambavyo unajua comedian wanaochekesha Tanzania na vitu kama hivyo hapo. Moja wapo pia kama unasikia katika hii ngoma ya vitoto vya 2000 kuna sauti ya Ndaro humo ndani. Kwa hiyo pia ni moja ya shughuli ambayo anaifanya Maneno ambaye anajiita comedian Maneno. Comedian Maneno, mambo vipi kwanza?
Safi kama kawa.
Ni shwari kabisa.
Fresh.
Imekaa sawa eh?
Bomba.
Starboy njoo umwekee vizuri umpini wake kwanza hapa ili mimi pia niweze kumpata vizuri hapa. Ili tuweze kwenda sawa, tuweze kwenda good, tuende sawa. Baada kupitia 0617637977, hizo ni namba za kudondosha message yako humu ndani, afu inakuwa ni unyama unyami ambao umekaa sawa kabisa. Yeza yeza yeza. Sawa. Bana, mambo yanaendaje lakini?
Fresh.
Fresh eh?
Yeah.
Bana, sawa bana.
Hakuna maji nipoze koo kwanza.
Maji.
Eh.
Mpaka mvua inyeshe ndugu yangu. Yaani hapa mpaka mvua, na bila mvua hapa.
Huyu jamaa ananishangaa kama vile nauzaga chakula mimi.
Da. Hatari. Ehe. Umemsikia Ndaro humu ndani, si ndio?
Ndio nimemsikia.
Vipi, ni dalili za kwamba anaweza kaacha comedy akakimbilia kwenye music?
Hamna, pambane pote.
Kote kote apige.
Eh.
Wewe unapiga kote kote?
Ah, mimi nagusa gusa mdogo mdogo.
Eh. Unaimba na kuimba?
Ah, kidogo sio sana.
Na yani kidogo.
Eh, sio sana.
Na una mpango wa kuachia ngoma zako labda
Ah, labda wa kwanza hivi.
mwezi wa kwanza?
Eh.
Tunaweza tukasikia pia na ngoma yako ikatoka.
Eh.
Da.
Au nataka niwagusia sasa hivi?
Hebu tupe kwanza radha ya track, sababu ili ikifika mwezi wa kwanza kama tunaikataa tuikatae hapa hapa kwamba bwana wewe baki kwenye comedy.
Ah ah, itakuwa imeshaisha brandi.
Na sasa tunagusa tu kidogo, yani ile yani unatupa kama kionjo na nini, tunakwenda sawa, au sio?
Itaisha brandi. Sasa watu watakuwa wameshasikia.
Okay.
Ndio.
Sawa. Katikati hapa tulikutana na swala la internet kuzimwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Nchi nzima internet hakuna, na wewe kazi zako unategemea sana internet, kwamba hujui au na simu ushauza?
Kwani sasa hivi umefunguliwa internet? Ndio. Ah ah.
Eh.
Nimekodisha.
Umekodisha simu, internet isharudi.
Eh. TikTok.
Ah, bado.
Kumbe bado sasa hujafungua.
Kwa na wewe ndio unaposubiri hapo ndo. Na naona pia comedian wengi sana wanatumia sana TikTok.
Yeah.
Wakati internet haipo na kama hivi tayari TikTok pia haipo. Kwa nyinyi comedian ambao mnatumia sana mitandao ya kijamii imewaathiri kiasi gani?
Ni changamoto kubwa sana hapo.
Kwa haujapost kitu chochote.
Anaposti YouTube,
Kwa sasa hivi wakati baada ya
Facebook, YouTube, Instagram.
huko umeposti vitu vingine vinaendelea kama kawaida.
Ndio. Eh, fresh kabisa.
Sawa, mimi naacha kwanza nikupe nafasi ya wewe kama wewe. Wanakatavi waweze kujua leo comedian Maneno umewaletea kitu gani kupitia tasnia yako ya uchekeshaji, alafu baada hapo mimi nitaendelea na maswali mengine ambayo nitakuuliza humu ndani.
Haina shida. Kabla sijazaliwa mimi nilikuwa mwimbaji mkubwa sana Tanzania na nchi za nje hizi nchi jirani.
Kabla hujazaliwa hapo.
Kabla sijazaliwa. Nikafa, nikafufuka. Nilipofufuka nikawa komediani Maneno hadi sasa. Ni komediani Maneno, nikaitwa komediani Maneno.
Yaani hebu rudia kwanza, umetuvuruga.
Ni hivi?
Eh.
Hujanisikia au hujanielewa?
Yaani nimekusikia alafu sijakuelewa.
Hujanielewa.
Eh.
Kabla sijazaliwa.
Sawa, msikilizaji huyu andike hiyo kabla hajazaliwa, alright?
Kabla unaona tatizo la mbongo sasa hilo.
Ndio. Eh.
Liko hapo. Labda nilikuwa namwambia, labda alinikuta ya.
Ah, yaani kuna mbongo alikukuta wewe na mshangazi.
Alinikuta nimesimama na mshangazi.
Eh.
Kwa labda namuelekeza kwamba siku fulani tunaenda kushoot sehemu fulani.
Mdogo, mazingira yanakuwaje kwaje? Mazingira mliosimama ni mazingira gani?
Sasa si njiani tu.
Ah, njiani.
Njiani, hasa njiani, ya.
Okay.
Sasa yeye akatafakari kwa haraka haraka, huyu comedian Maneno ana moja kichwani pale.
Unajua hapo tayari mwamba anajichukulia mavujiko na nini.
Maana mwamba hadi alikuja kuniuliza vipi hapo mwanangu? Namwambia ingia, chimbo liko wazi.
Ah. Na inaonekana maelekezo yote hayo nyinyi sasa kuweza kudili na mishangazi ni kwa ajili ya anayewa direct huko kote ni director King Light.
Ah. Tu wangapi?
Nyinyi wawili hapo, yaani wewe na mshikaji, nyinyi wawili. Anao direct kwenye Zipanga za Mishangazi ni Director King Light.
Naweza kusema ndio kiongozi.
Ah, ndio kiongozi.
Yeah.
Najua hilo nalijua.
Yeah.
Nakwambia akiona mwanamke yuko radhi aache kushuti.
King Malaiti.
Ah ah. Alishakuharibu kazi kwa ajili ya kumuona mwanamke ya location.
Huyu.
Yeah.
Sio mara moja.
Tena tuko location. Sio mara moja, ni zaidi ya mara tano.
Sio mara moja. Yeah.
Na kwenye crew yenu nyinyi wa jinsi mlivyo wakati mnafanya kazi zenu na nini au watu ambao mnafanya nao kazi. Mna madada ambao mnafanya nao kazi ambao mpo nao.
Wengi sana. Wengi sana.
Vipi usalama wao juu ya Director King Light, lakini pia na usalama wao kwenu nyinyi wenyewe?
Mwishowe tuliona tuweke kikomo cha tuweke na nilifine.
Licha ya faini brother.
Kwamba mnaweka faini
Tuliweka fine.
ambayo kwamba ukiwa na mahusiano na mtu ambaye unafanya naye kazi
Hakuna mazoea mabaya hamna.
Faini ilikuwa ni senti 50 tu.
Alafu hata licha ya faini, maana tulienda kushonesha mabukta ya nani? Ya mabati, wao wanavaa.
na yaani mkiingia kazini mnafunga kabisa, inakuwa kazi ni kazi.
Yeah, hamna kitu kutoka pale. Eh.
Hii yote ni kwa ajili ya kuwalinda na Director King Light au na nyinyi pia mkiwepo.
Hiyo itakuwa Director King Light tu.
Ni yeye tu peke yake.
Nani aliyetengeneza hiyo sheria?
Hiyo sheria tuliunda kama sisi.
Wote au nani? Yani nataka nijue, yani
Wote.
Wote tulishauriana.
alianza kutoa wazo.
Yaani pale.
Ah, alianza kutoa wazo. Ni mimi hapa.
Wewe.
Yeah.
Mbona kama uamini? Yani umeuliza ni
Sio kwa ubaya lakini.
Unakubali kwamba yeye ndo alianza kutoa wazo.
Ni yeye, ni yeye.
Yeah.
Basi yupo sehemu salama zaidi, maana aliona nyinyi hamjatulia. Na kila unapokuwa unafanya kazi, labda mkishafanya kazi, mkimaliza kufanya kazi, si ndio?
Yeah.
Huwa inawachukua muda gani kuweza kuikagua kazi yenu, ubora wake na kuweza kuiachia sasa rasmi kwa jamii?
Ndani ya siku moja tu.
Mnakuwa mshaikagua vizuri.
Ndio.
Ni usumbufu gani ambao mnakutana nao kwa waigizaji wa kike?
Tumichepuko tule.
Wanakuwa wanasumbua sana.
Wanazingua sana.
Kwanza yeah.
Sababu kuna moja ya msanii wa filamu nishafanya naye interview, nikamuuliza akasema changamoto ambayo ipo Katavi ni ile ile changamoto ambayo ipo kwa waigizaji wakubwa kwa upande wa wanawake.
Ndio.
Unaweza mkapanga mkutano location labda saa 2 asubuhi, yeye akaja saa 6.
Sasa ya ni kawaida sana.
Na bado kafika saa 6 akasema da, nimesahau cheni nyumbani. Na bado pia hiyo cheni inahitajika kwenye
Ada.
Sikia, sikia, ndio maana habari vitoto vya 2000.
Na ndio hii maana ya watoto vya 2000. Kwa lazima viwe visumbufu sana.
Bora 1990 na kitu zetu sasa.
Ah, bora miaka yenu nyinyi.
Bora enzi zetu.
Sasa hivi naona pia una mwanzo tulifanya interview ulikuwa wewe mwenyewe kwenye mic kuzungumzia sanaa yako ulivyokuwa umeanza na ulipofikia, si ndio?
Safi.
Lakini leo pia upo na mtu mwingine pia.
Ndio.
Ilikuwaje wewe mkakutana? Ilikuwaje na mnafanya kazi kwa pamoja?
Yaani ukizungumzia interview yeye, nikimuuliza mtu mmoja humu kwamba ile interview comedian maneno alifanya nini? Anakuambia alizingua. Anapokuambia kama huyu jamaa huyu acha.
Ah, ndio yeye mwenyewe. Yeye ndio akakwambia umezingua ile interview ya kwanza.
Alianzia bodyguard wangu kwanza kidogo nimfukuze kazi.
Aha, bali interview. Bodyguard mwenyewe akasema umezingua.
Nimezingua. Nikamwambia achana na mimi basi.
Unapopewa hizo comments na watu wako karibu kwamba umezingua au labda kuna kazi umefanya umeharibu, unapopewa ushauri sasa na watu wako wa karibu, wewe huo unauchukuaje? Unauchukua kama ni sehemu ya changamoto na kufanyia kazi au unaona kama vile tu na wenyewe pia wanakuzingua?
Hamna, kuna ushauri mwingine mzuri anapokupa ufanyie kazi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Nataka sasa nifahamu mlikutana vipi na timu nyingine ya comedian.
Hao.
Brother umesema unaitwa nani?
Lela Brown.
Lila.
Lela.
Bado sijakusikia vizuri.
Hebu rudia tena hata mimi sijamuelewa.
Lela Brown.
Lila.
Malila Bulauni.
Lela.
Lia.
Lela. Lela.
Lia.
Lila.
R A L A.
CU.
Oh, ushaelewa au sema
Sijamuelewa.
Yeah.
R A
Anachanganya wasikilizaji.
L A.
Yeah.
Lela Brown, Lela.
Rera.
Eh.
Ah, Rera Brown. Rera Brown sawa.
Lela Brown. Yeah.
Rera Brown, wewe issue za comedy umeanza nazo muda gani?
Ah, naweza kusema sio muda mrefu.
Okay.
Ma ukija kuangalia mbone Comedy sijabezi sana.
Yeah. Umebezi sana kwenye nini?
Mwe kuimbaji.
Ah, wewe unaimba.
Yeah.
Hebu tujaribu kwanza kusikia.
Yeah, nipige nyoka kama yenyewe.
Eh, piga tu mwenyewe. Unataka upige nani?
Unataka beat?
Hapana. Hivi hivi inatosha.
Au unafanya nini kwanza, hip hop?
Hapana, Bongo Flava kwa hiyo.
Tumwekee kabiti kidogo.
Ah, ni Bongo Flava.
Yeah.
Kama Bongo Flava pita toka hapo, nikajua hip hop, nataka nikupandishie beat.
Kabiti.
Ah, okay.
Mhm.
Macho yetu sale sale, kisura chako cha upole, nikupeleke nyumbani kwa wazazi modale, nikakutambulishe, uwe wangu mishe, uwe wangu maishani, oh maishani, maana najua wendo wangu mua, maji unakamua, naona raha mimi, napewa raha mimi, oh, oh, ah.
Sasa hapa ndo nimegundua ni kwa nini Mshangazi pia aliingia King. Maana huwa wana vitu vyao, wao huwa wanavitaka. Ukiachana na six pack za vijana, lakini pia wanaangalia na kipaji alichokuwa nacho huyu kijana pia.
Yeah. Yeah.
Kweli.
Sasa imekuja kwaje pia unaingia kwenye comedy?
Ni kweli anapowezesha pale ana kitu
The comedy.
Mm.
chake, ana moja kichwani.
Ah.
Na miwa ikiwemo.
Na kama huyu, sasa huyu mtoto tumeshapoteza.
Eh?
Huyu,
Ah, see.
Eh.
acha kabisa.
Mwanangu unaitwa nani huyu?
Ah, kwa majina hapa naitwa Kadulo Master.
Kadoro Master.
Eh.
Ni comedian au unafanya muziki?
Mimi ni comedian hata pia hip hop naweza nikatembea.
Ah, hip hop inaenda.
Eh, ila sio sana, nipe biti.
Ngoja tufanye. Ngoja tufanye hapa kwanza bwana. Sio kufeli basi. Ngoja kwanza.
Ah, mimi
Starboy ishafanya yake.
Ah.
Ngoja alikupandishia hapa kwanza.
Na wajiandae wasikilizaji wa 11 tunaachia dundo.
Yeah. Wait.
Ah, twenzetu mwanangu.
Sikia. Pandisha biti kidogo.
Ah.
Hii hapo.
Twende.
Yeah. Same time nikisimama kama naiona kesho, kuna kitu kinachekesha ila kinipi kichekesho. Tangazo tangazo kwa watu wenye vikwazo, una mikono miwili unakula kwa jasho. Tu kwangu pata mawazo maweza na kimbia kimbia misili ya farasi kwa ikas kwa ives na kwa ikas unaweza nipata misili ya farasi.
Ah, wana hip hop sio wapenzi sana wa mishangazi. Au nao ushaingia huko?
Hapana.
Eh.
Vitu vyake.
Sasa ukipima maji ya comedy na maji ya hip hop, unaona ni maji gani kwako ni laini sana kuyaogelea?
Mimi kwa kivyangu jinsi ninavyoona, hata kama nikikaa kipeke yangu nikifikiria, mimi naonaga pote pote huwa naweza nikafiti.
Mm. Yeah. Mm. Sasa wanasemaga maji chagua moja, hamna cha vuguvugu, baridi wala nini, yani chagua kama ni moto moto, kama ni baridi baridi.
Eh. Maji ya moto ya soka. Eh.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo vyovyote vile, wewe ya moto unakunywa, ya baridi unakunywa.
Hamna.
Eh.
Haipo hivyo. Ila kwa mimi kwa uwezo wangu ambapo naweza nikatoka ni kwenye comedy yani.
Okay. Ah, kwenye comedy.
Eh.
Mwangu hebu nichekeshe kwanza nicheke.
Nikuchekeshe?
Eh, nichekeshe mimi nicheke, nichekeshe mimi nicheke.
Yaani kuna siku moja nilikuwa naelekea kiskuli. Hasa nikakutana na kipiskali kimoja, yani kimetishaini. Alafu hiyo siku alikuwa anatuambia tuwe kwenye pepa bwana. Nimefika pale daraja la Misungumilo, nipo na lori toto. Linaniambia usiende tena tupitie mageto. Hasa kufikiria hasa nyumbani, mama kaniambia usichelewe shule. Na mtihani ulikuwa unaanza saa 2 kamili. Ile ichapo kidemu sasa kinaniambia twende mageto, hasa kufikiria sina zana. Hiyo zana yenyewe ni nini? Akasema labda tutumie lambo. Akasema lambo, ah, hamna, siwezi kufanya hivyo, naogopa. Yeah.
Aha. Bana, sawa, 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 sawa. Kwa hiyo sasa hivi upo katika crew moja na Rera Brown pamoja na Comedian Maneno akiwepo Director King Light, si ndio?
Comedy ni maneno. Yeah.
Na wewe pia ukiwemo humo humo, na niseme pia ni crew nzima. Na bodyguard anaitwa nani?
Bodyguard.
Yeah, anasema bodyguard alikuwa kuongea.
JR.
Eh?
Ajitambulishe tumusikilize.
Eh?
Ah, wewe.
Anaitwa?
Po JR.
Anaitwa Paul.
Po JR.
Paul JR.
Yeah.
Haya, kwa ni crew nzima hiyo. Kupitia umoja wenu ambao mpo nao kwenye kufanya kazi, si ndio?
Kuna wengine?
Yeah.
Na hili swali kila mmoja atanijibu kwa wakati wake. Nikianza hapo pia na Rera Brown.
Yeah.
Wakati mnakaa mnatengeneza labda clip, si ndio?
Yeah.
Clip moja inatengenezwa kwa watu wote au kila mmoja anakuwa na clip yake?
Ah, ni kutegemea.
Mm.
Kuna zingine tunapiga wote, inakuwa inatokea na wote, na kuna zingine unakuta kila mmoja ana nani peke yake.
Na kila mmoja anatengeneza idea yake.
Idea yake.
Kuna uwezekano wa idea yako wewe ukaitengeneza alafu akatengeneza alafu akaja kwenye kuishoot akaja akaishoot Maneno, wewe mwenye idea usishoot.
Yeah. Inawezekana.
Na mshawahi kufanya hivyo baadhi ya clip ambazo alitoa mtu mwingine lakini pia kwenye ushuti akashuti mtu mwingine?
Baadhi ya clip Ah, hapana.
Au ndio ile mnaungana wote kwa pamoja mnashuti wote kwa pamoja?
Maana tukitaka kutoa kitu wote tunajiangalia kama wote tuna muda wa kutosha.
Okay.
Ndio kuliko kupiga zile mwingine hayupo, mwingine yupo. Au haipendezi, watu wasubiria wote tuna muda hapa, tunapanga siku fulani.
Okay.
Wote tuwe na muda. Hivyo yani.
Bana sawa.
Yeah.
Comedian Maneno tukopo mwisho kunijibia hili, si ndio eh? Yes, lakini pia nikihamia hapo upande wa pili pia niweze kupata pia majibu yake. Yeye aweze kuniambia, aweze kunijuza. Ulishawahi kutoa idea ya clip alafu wewe haukuishoot?
Hiyo ni kawaida kwa kawaida kama ya msanii. Kuwa unaweza kwa mfano hata kama ingekuwa tupo kama wasanii sita tuna shoot movie.
Okay. Okay.
Kati ya wasanii sita mmoja wapo akatoa idea. Kwa mfano tucheze idea ya kipofu. Hiyo idea ya kipofu akachaguliwa yupi ambao anaweza kaifiti vizuri.
Okay.
Yeah, angalia ambao yupi ambao anaweza kaifiti vizuri ndio akapewa kaicheza, ila wewe ambao umetoa idea usiweze hata kucheza kidogo.
Okay. Sawa, Comedian Maneno, wewe sasa hapa unaweza kutuambia ulisha kutoa idea zako wakashuti washikaji alafu wewe haujashuti?
Rudia swali.
Ulisha kutengeneza idea yako, yani ukawapa bwana, inabidi tushuti kitu hiki, si ndio?
Ndio.
Kwamba bwana labda ameonekana mwanaume akiwa ametoka nyumbani kwake, kafika njiani akagongwa na gari, baada ya hapo hivi na vile. Sasa inabidi wewe utacheza, wewe ndio mwanaume anayetoka huko, wewe ndio utakuwa mwendesha gari, utamgonga huyu, lakini wewe haushuti, wanashuti hawa wawili labda.
Ndio nishawahi.
Ushawahi kutengenezea.
Ndio nishawahi.
Huwa mnafanya mazoezi?
Ndio.
Mna eneo la kufanya mazoezi ya vitu ambavyo mnakuwa mnavifanya?
Tuna muda, tushatenga muda kwamba muda fulani kuna kazi tutaenda tukafanyia mazoezi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Director King Right, naomba utafute mtu ashike kamera na maswali yako kadhaa, na kama una namna ya kuweza kuitegesha kamera tafuta uitegeshe, sababu wanasemaga katika watu ambao huwa hawaonekani kwenye picha ni mpiga picha.
Ale asogeze mashavu hapo. Bodyguard.
Sasa leo nataka mpiga picha aonekane kwenye picha.
Uhakika.
Ya.
Lakini bado msikilizaji, endelea kutuma meseji yako kupitia 0617 30 na 63 79 77. Hapa Director King Right, sogea hapo kwenye mic, sogea hapo kwenye mic, sogea kwenye mic hapo kwanza.
Ishaanza kwa sababu.
Tuweze kuzungumza.
Umekula lakini wewe jamaa.
Hivi vitu ni kama mnafundishana.
Ah, najua. Sema.
Kuna siku King Right akafungiwa ndani huko na mshangaza, afu mnataka muingie location, mnafikiri inakuwaje?
Najua mimi.
Oh, unajua kushuti?
Eh.
Sasa bado hizo sini zinakutaka wewe ndio ushuti uonekane.
Eh.
Inatakiwa wewe uonekane.
Tatafuta mtu atashika kamera, tamuelekeza kwamba nikwambia eti nikwambia utasema action, utabonyeza hapo. Eh.
King Light, unapata ugumu gani kufanya kazi na Comedian Maneno pamoja na timu yake?
Naam. Ugumu ninaopata ni tu ni changamoto ya kuhusu sababu mkaingia location, kuna baadhi ya watu unakuta ni wagumu kuelewa kitu fulani, sawa.
Okay.
Mazoezi amefanya vizuri, lakini nakuta mshafika location kama vile amesahau, ila hajasahau, lakini kama vile amesahau, lakini hajasahau.
Okay.
Sio anielewa nikisema hivyo. Ya, kwa kila anakuwa nacho, ila kuna mapungufu fulani ya kuwa mapungufu tayari kwenye kitu ambacho inabidi akifanye.
Sasa huwa unatumia pia uzoefu gani wewe kama wewe, njia zipi ambazo unazifanya ili mtu aweze kukumbuka na aweze kufanya kitu hicho kwa ubora zaidi?
Sometimes ni kutumia nguvu kidogo.
Ngumi zinaanza au nguvu gani?
No, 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 no. Nikisema hivyo inabidi tutumie ile tunasema face group, tunasema ni tunasema
Not the best.
bado tunasema kwamba yani unatumia sauti fulani ambayo hiyo sauti akiona tu kwamba mbona huyu cameraman amekuwa hivi. Kwa hiyo anaelewa kwa hiyo tu jiongeze.
Okay, lazima upanic yani.
Okay.
Yeah.
Na muda huo labda ikitokea sasa labda umepanic, director umepanic location.
Ndio.
Hadi fimbo tunachapwa hapo.
Wasanii huwa wanakubaliana na hilo swala la kwamba wewe umepaniki, lakini haijawahi kutokea wakazira kufanya kazi au wote mkazira kufanya kazi siku hiyo mkarudi zenu kila mmoja akarudi kivyake?
Kuzira tumewahi kuzira mara moja.
Ilikuwaje kuwaje mpaka hiyo kazi mkazira kuifanya?
Hiyo kazi hiyo.
Ilikuwaje kuwaje?
Hiyo kazi bwana. Tulikuwa location.
Okay.
Tulikuwa tumekodi guest fulani hivi nzuri tamu sana. Sasa tulikuwa tukashoot mara, yani kwa sababu mle ndani kwa inabidi clip mbili zishutwe mle ndani.
Okay.
Unaona?
Okay.
Clip ya kwanza tukashoot vizuri tu. Vizuri tena vizuri sana. Ya, lakini clip ya pili walizingua. Sasa mimi nilichoamua pale hivi ni kuambia jamani, sikilizeni. Kazi imeishia hapo, twendeni.
Nataka ujue, mimi nataka nijue walizingua nini?
Yaani pale
Au walianza kudili na wahudumu wa kwenye hiyo guest. Yaani walizingua kitu gani mpaka kazi ikaahirishwa?
Washazingua pale, sawa. Yaani ni kwamba mtu unamwambia eti ashoot, eti subiri kwanza, wewe ndio shoot. Yaani kiwa kama vile hataki huko anataka ni kama vile ile tunastaki ile.
Yaani anajivuta vuta zile nini.
Yeah, sasa kuna muda mwingine ndo unazidi kwenda muda.
Anajiona brand yani.
Ya, anajikuta brand. Sasa kuna muda unazidi kwenda.
Sawa. Kati ya hawa ni nani aliyekuwa anafanya hiyo tabia?
Kati ya hawa hapa hajaja tuseme.
Kuna timu ya mtu.
Kuna siku tutakuja nao.
Hamna fichiana, hamna fichiana.
Tutakuja nao.
Hamna fichiana.
Hapana, hapana. Wale ni watoto wa kike.
Ni watoto wa kike.
Yaani
Okay.
Wana changamoto kubwa sana.
Wanajikuta ni brand wakati, lakini kuna moja.
Sasa King Light, ukiona wanasema ukiona mwanamke anaanza kuleta mishauo kwenye group la wanaume, ujue hapo pia kuna mwanaume.
Naam.
Yaani mtoto wa kike akileta jeuri kwa wanaume, ujue kuna mwanaume.
Pale. Unasikia? Hapo
Sasa nataka nimjue huyu mwanaume ni nani kwenye, yaani yupi mwanaume kwenye kundi la wanaume ambaye anampa jeuri huyo mdada?
Hapo Nishakupata. Kwa hiyo kwamba ukiona nika shavu fulani, maana pale kuna mtu ambaye anampa shavu.
Ndio maana nakwambia.
Okay. Kwa hiyo ngoja nifanyie kazi. Maana huenda pale kuna mwanaume ambaye ni kabisa
Atuambie vizuri hizo siku zote bado hajaomba.
mshanielewa.
Unaweza kuta director unafoka, una mind, kumbe ni kimvuli cha mtu.
Kumbe kimvuli cha mtu ambaye kinamfanya afanye hivi.
Mtu akae pale atulie apate upepo, alafu unakuta ndo cha ajabu ndo CEO mwenyewe ndo anapumzika hapo. Nafikiri inakuwaje?
Sasa kwa hiyo ngoja nifanyie kazi, maana si ni hatari sana. Lakini tulifanyia kazi tuone tunafanyaje.
Hivi kwa mfano tukakubaini ndio director hivi unafanya hivyo je?
Mimi sio fanye, maana najua kazi nilifanya.
Sio kwa una mind, afu una mind ni shemeji yetu pia.
Hapana, hapana. Mimi sio kufanya vile, maana najua kitu nafanya.
Sababu wewe pia hata hivyo wewe upo na busy na mishangazi yako huko kama walivyosema vijana.
Unaona? Yeah. Pale kuna no. Yako ni masiara bana, so serious.
Okay.
Kuwa mkweli, kuwa mkweli. Uwe mkweli.
Hapana, yeye ni masiara. So kwa jani jamaa sema yeye sio serious masiara tu. So tu masiara vijana. Tumekutana masaa mengi. So mimi sina mambo hayo, sina mambo hayo. Yeah, sina mambo hayo.
Sawa, huwa unaingia location, si ndio?
Ndio.
Na kwa siku mnaweza mkashoot kama clip ngapi hivi?
Kwa siku ni kutumia pia tumeanza muda gani?
Okay, kutokana na time.
Ya, kwa muda tunaenda tumeanza asubuhi tunashoot na pia na urefu wa clip.
Okay.
Sababu kuna clip nyingine za kufanya, wale mnafanya kwa mfano kwa makanyagio. Clip hiyo clip hiyo kuna location mbili inahitajika tufanye labda Kilima Hewa. Unaona?
Eh, muda tofauti.
Kwa hiyo kwa distance ile ndo nakufanya ufanye clip mbili moja kwa siku nzima.
Okay.
Lakini kama ni hizi fupi hizi tunafanya kwa siku na ni clip tatu, tano.
Okay.
Sometimes leo bana tufanye tu moja tu, yaani ili tu kali tu.
Oh yeah.
Ya, au muda mwingine kuta wale kuna vitu ambavyo tulifanya lakini hatukumalizia. Kunabidi tuje siku inayofuata kwa ajili ya kulipiti kwa ajili ya kufanya jambo likamilike.
Ya kuviripiti.
Sawa, na wakati wanatengeneza hawa comedian Maneno pamoja na wenzake wanatengeneza idea, si ndio?
Ndio, ndio.
Huwa wanakukabidhi hizo idea kwanza kabla ya kuzishuti au pia huwa anaona shiriki kwenye kuzitafuta hizo idea?
Tunatafuta pale huwa tufanye ni kama kikundi, sawa, ambapo kuna mmoja wetu ambaye ndo yani tuseme ndio yani kama ni editor basi ni final editor.
Okay.
Kwa pale kwenye uandishi pale sisi kwa tunaandaa nandi pale, tunaandaa kwa pamoja.
Okay. Okay.
Yeah, unaona kutoa hata huyu hapa tunaambia sikilizeni kesho kila mmoja aje na idea yake moja au mbili kesho.
Idea yake.
Kwa hiyo msakuja kesho Wakati wa mazoezi tulikuwa hata tunazipitia, hii bwana hii haijakaa fresh sana, labda tuifanye hivi ili tuiboreshe. Au hii imekaa unyama sana, tuache hivi hivi. Hii moja mbili tatu.
Okay.
Ya, kwa pale tunakuwa wote wote pamoja. Ila baada hapo mimi inabidi nizipitie sasa tena kwa ajili ya kuelekeza zaidi.
Bana sawa, nikushukuru sana bwana Director King Right. Wewe rudi kwenye kuna jambo gani?
Lakini Kabla. Hapa hivi.
Kama kuna jambo sema.
Kuna jambo. Mwanzoni hapa hivi umeongea, kuna mambo umeongea, ila kiukweli No.
Unataka kulipiza kisasi eh?
Mimi sina tabia hiyo. Sababu tu mimi ni Mkristo.
Ah,
Hata mambo ya sabato,
Ogopa sana mtu kuanza
Sasa kuna tofauti.
Sisi sabato tuna yeah, vitu vyetu unajua.
Haya, sababu tuna vitu vyenu ambavyo havihitaji gharama sana.
Nimeshamuelewa.
Saluni buku tu.
Sina maana hiyo.
Saluni buku tu.
Hapana.
Ogopa sana mtu kuanza kujitetea.
Kusema tuna vitu vyetu sawa. Sina maana ambavyo mmechukulia. Mwanzoni hapo hivi umeongea vingi vitu sana. Ila sema ni ukweli imesiala. Kwa upande pia ngoja nizungumze kwa upande wa watu wa kike kwenye grupu letu. Kwa hiyo naomba sana nilizungumzie. Watoto wa kike kiukweli wako serious, ila navyohisi kama nilivyosema kwamba kuna watu ambao wanatia vichwa pale kwa ajili ya vichwa vyao kukua. Ila kwa pale mimi kuna mmoja ya nasema ni mmoja ambaye mmoja kikweli yuko serious. Natokea ya wote hao hadi bodyguard mwenyewe hapa hivi. Na nesi ni nice na ni pia ni nani shahidi.
Na naye ni shahidi kwa naye pia yupo
Kwa hiyo binti yuko serious sana sana kazi. Lakini hao wengine hao bwana wafanyie upelelezi na napenda nione kama tunaweza kuwarudisha tena kwenye zizi.
Okay.
Ila mambo mengine kwa masaa jamani masiala tu.
Haya bwana, haina noma bwana.
Hapo basi tutaonana.
Haya, nenda Nenda ukafanye kazi yako.
Mimi naondoka. Nikapike nini? Wewe nishakabidhi huko yuko huko na naendelea.
Nenda.
Nishamwelekeza eti. Nishamwelekeza ajua.
Yanyanyue.
Hapa kikapo kuna shida.
Yanyanyue.
Nikikaa na shida.
Yanyanyue.
Hata nikikaa na shida. Unajua nini? Kwa bana kwa raha yake.
Hautatoka hapo, nenda wewe. Toka hapo.
Ogopa sana mwanapenda kuambia kalia chuma.
Hapo ni hapo bana. Da, sikuwa kwa raha yako kwa hapo.
Bana, sawa, sawa, right. Ikiwa ni saa 5 na dakika 40 kwa saa za Afrika Mashariki, tunamalizia hapa na comedian Maneno pamoja pia kwa siku.
Kwa siku.
Tukipiga hesabu ya mwezi hapo ni kama au ya mwezi imepungua kidogo.
Ya mwezi.
Yeah.
Inazidi kidogo tena.
Inazidi hapo tena kidogo.
Inazidi kidogo.
Okay.
Unataka na yenyewe nikutajie?
Haina haja.
Hawata mind wasikilizaji.
Sasa wasikilizaji Hawezi akamind.
Wataitamani mwanangu.
Sema tu uwe tuna uhakika na ulinzi wako.
Jamaa unajiamini?
Lakini pia kama ipo.
Kwa mwezi kama 500,000 tu jameni. Hela ndogo tu jameni.
Okay. Kwa siku 200,000, kwa mwezi 500,000.
Kwa mwezi.
Mbona kama unampiga sasa?
Sija kupiga ndo kweli.
Maana kama kuna kama sababu kama 200,000 200,000 kwa mwezi kama kuna kama milioni 6 hivi.
Square tulikava pale.
Milioni 6. Kwa hiyo akifika mwezi ukiisha anaweza kuta anachukua kama milioni 6 na 500,000 hivi. Si ndio?
Yeah.
Haya bwana, fresh pia kwenu. Bana, kuweza pia kwa kumalizia malizia ili pia official DJ Star aweze kudondoka na zile mix za kumaliza usiku hapa ndani ya Night Trip bana. Mimi niwape nafasi kwa kila mmoja kuweza kuzungumza na mashabiki wake, lakini pia kuweza kumtaja vizuri kabisa jina lake mtandaoni anapatikana vipi, lakini pia mwisho wa siku mtataja akaunti yenu mama ambayo mnaitumia kwa ajili ya kuweza kuachia kazi zenu huko. Yes, tukianzia hapo mitandao ya kijamii wanakupataje?
Yeah. Kwa mitandao ya kijamii wanaipata kwa jina hilo hilo Lela Brown mitandao yote.
Okay.
Yeah.
Na wewe hizi clip huwa unapost kwenye akaunti zako tu au unapost kote kote na kwenye akaunti ya kundi?
Samahani, nataka nimuulize swali.
Wewe kuongea.
Wakisearch wanaandika mitandao yote au?
Eh?
Wakisearch wanaandika mitandao yote.
Hapana, sio sana. Ila kwenye akaunti yangu mwenye akaunti yangu nimebase sana mwenye muziki.
Kwenye akaunti zako kuna sana music sana. Okay. Yeah. Bana sawa. Bana mwamba huko wanakupataje kupitia kwenye akaunti za mitandao ya kijamii?
Sisi wanatupata kwenye nani vibotoli, si bwana tunatumia vibotoli hapa ise.
Upo kwenye kundi la nanili kwenye yaani akaunti yake bwana ni akaunti za wanasema bata.
Yeah.
Bata.
Kwa kazi zako wewe zina mkiwa mnafanya maana yake ni moja kwa moja unatumia akaunti ya kundi zima, si ndio?
Yes.
Okay, sawa. Haya, Comedian Maneno, jina la akaunti, watu wanapataje kazi zenu sasa wote kiujumla?
Yes, yo. Wananipata kama Comedian Maneno.
Okay.
Mtandao yote, wasiandike mtandao yote. Wananipata kama Comedian Maneno, YouTube Comedian Maneno.
Okay.
Mtandao wote wa kijamii.
Patikana kule. Na kuna mtandao unataka kuutaja afu umeogopa kuutaja.
Kuna siku moja niliambiwa haraka haraka taja TikTok, nikaja TikTok.
Na naonaga wengi pia huwa inawashinda sana. Hebu niambie, kuna ku like, kuna ku like, kuna ku comment, kuna ku share, kuna kunini pale?
Subscribe.
Wanafanyaje?
Subscribe.
Kuna kulike.
Kulike.
Kulike, comment.
Kuna kushare.
Kushare.
Afu hiyo nyingine ya mwisho ile. Utasikia sina nini, bonyeza hapo nini alama ya kengele. Huwa wanahitaji hiyo.
Kusubscribe. Kusubscribe.
Ndivyo ambavyo inatajwa.
Kusubscribe.
Huku kwenye vidogoli tumesikia huku wewe.
Unaenda kudanganywa sasa.
Huku unaweza kuta hana simu kubwa afu akajua kutaja.
Haya, twende. Okay.
Kusubscribe. Sorry. Kusubscribe.
Ndio wale kasoro kale. Ndio wale waliokunywa uji wa mgonjwa.
Hapo Hapo
ni tamu sana.
Subscribe.
Ulikomea
Subscribe.
Kufanyaje?
Subscribe.
Sikusikii vizuri.
Bana, tembelea kwenye akaunti ya Comedian Maneno, utakutana na clip nyingi sana, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kulike na kushare. Maana yake kushare ni ile kuweza kuwasambazia na wengine waone kile ambacho wewe unakiona kutoka Comedian Maneno. Lakini pia kulike ni kukubali kile ambacho umeweza kukitazama, kucomment ni kuacha ujumbe au maoni yako pale kwa kile ambacho umekitazama. Si ndio eh? Yes. Kwa hiyo nadhani comments zinakuwa pale hapo ndo wanazisoma kwamba bwana na hii kazi bwana nzuri sana. Hii kazi imekaa hivi, hapa fanyeni hivi, hapa fanyeni hivi. Kwa unaruhusiwa sana kufanya hayo yo.
Na tunapokea watu nafasi watu.
Nafasi zipo.
Nafasi ipo.
Za watu. Mimi sijajua nikija mtanipa kitengo gani.
Wewe.
Director.
Kutangaza.
Mimi nikija sasa, anyway, kwa mfano nakuja pale, mimi nataka niingie pale, mnanipa kitengo gani?
Kuruka sote.
Mnaweza mkanivunja kitu.
Cha udirector.
Basi
Director hapo.
Kiarabu. Kuongea Kiarabu kidogo.
Kuongea Kiarabu inawezekana hiyo.
Anakuambia hivi, anakuambia hivi habari zenu.
Feyo feyo.
Ya, anasema umetokea mtaa Makanyagio.
Chini feyo shose.
Yes.
Bana, mimi naamini kwamba raia pia wameweza kutoa stress kwa siku hapa ndani ya Night Trip. Bana, imekaa sawa kabisa. Niko hapa na crew nzima ya Comedian Maneno humu ndani kuweza kukamilisha mchongo mzima wa interview yetu kwa siku hii hapa leo. Wakati nani anakuambia no stress, na sisi pia hatuna stress kabisa, ni kwa sababu tumeweza kuenjoy, tumeweza kufurahi. Alafu baada ya hapo mimi nitarudi ndio cheke na zile SMS 6 kamili, basi mimi nakuwa na Sepa official DJ Star Boy. Yes, anaweza kugusa kwa timu yake pia. Endelea kuenjoy man. Dakika kadhaa tu alafu nitarudi kupita na zile jumbe zetu fupi za maandishi. Wananiita Omi Fire Bakora Manispaa. Mapafu ya Tiger say unstoppable. Kabana, twende sawa. Hii ni Wachesha FM 97.7, sauti ya maarifa.
Na ya tumeacha wapi?
Ni Okay. Huyu anasema anauliza kipindi cha Usiku wa Moyo ni lini bana? Kipindi cha Usiku wa Moyo ni mpaka Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi 6 kamili mpaka 8 kamili za usiku, au sio? Bana nimwite Msenego kutoka Kwarakwacha bana, nilipozaliwa bana nilikuwa nalia sana, ikamaliza hivyo. Alright, sawa, ina noma sana. Musa Binamungu bana, naomba ngoma ya Dayo Weekend sana, naomba fresh pesa bana. Oya, naitwa Jeff Boy, anapatikana Kenswa bana, nigonge ngoma ya Diamond Sasampa, sawa, ina noma. Huyo sada ese, nimecheka sana bana, kiukweli da washikaji wamefanya pia siku yangu kuwa njema jioni hii hapa. Shout sana kwao pia, ina noma. Huyu mwingine anasema da bana, tunawapataje kwenye mitandao ya kijamii? Nadhani pia walishataja hapo, ingia andika Comedian Maneno, Comedian Maneno, alright. Sawa, basi oya, anaitwa Jeff Boy, asante sana pia Jeff, fresh pia kwako. Anasema Juma Kalenga toka Katuma bana, nipigie wimbo wowote wa Alikiba. Sawa, yeye shout kwako pia. Asa bana, nawapongeze sana hao jamaa wa comedy, kwani Katavi comedian wengi wamejificha jificha sana, hawataki kujionyesha kwa jamii. Mungu awabariki na waweze pia kutimiza malengo yao. Haya, ina noma. Anasema wewe anaitwa Sasa Jeff, tulia basi. Au sio? Msenego pia kutoka kwa Kwacha, sawa, haina noma. Ngoma ya Patterns kupende haina mbaya, fresh kwako pia. Sana bwana. Kake, bana fanya kama umekosea, nigonge ngoma ya Chino Kidd binadamu wabaya bana, Kite Yankees Tiz 29 kipaji bana, nikiwa pande za Majengo pale, haina mbaya. Gabriel pia, Gabriel mwalimu wa Katumba Station bana, naomba ngoma ya Joe Makini inayoitwa Simu Zimeripiwa bana, tuko pamoja, one love, alright, right, alright. Raia yupo hapa bana, mkamata ni aje, anasema kaka ni aje. Anasema anayejua tarehe ya kuzaliwa ni mama anaitwa Godwin au Baba Kulwa, yeye anapatikana Ijalula Tanganyika. Bana, nilisema nani ambaye anatakiwa asherekee? Nani ambaye anakuwa na kumbukizi? Anatakiwa asherekee kumbukizi ya kuzaliwa kwa kumbukizi yako ya kuzaliwa kama kati ya wewe na baba au mama, kwa sababu siku zote unasema aliyekuwepo ndo anayejua. Wewe ukuwepo na huwezi jua, hujielewi, unazaliwa hujui chochote. Wao ndo wanakumbuka ilikuwaje. Anasema anaitwaga Seliamu kutoka Kwacha hapa bana, naomba ngoma ya Msom Ali bana, sina utajiri wa pesa, itakuwa vizuri sana. Ana noma pia kwako. Anasema anaitwa Angel kutoka pande za Majengo. Anasema da, aisee, nimeenjoy sana, nimecheka sana bwana. Mwamba kutuambia, anasema Mwamba kutuambia kwamba alizaliwa, anasema Mwamba kutuambia kwamba alipo kabla hajazaliwa alikuwa ni mwimbaji kabla hajazaliwa. Sasa sijui alikuwa anaimba wapi? Haya. Haya bwana, kamaliza hivyo. Huyo anasema da, kaka Omie, heshima yako brother, kwa kweli unatisha sana ile kinoma noma bro. Na enjoy sana unapokusikiliza kwenye speaker za Macheshi FM. Sawa, ina noma, shout out kwako pia. Noma sana. Anasema naomba mrudie wimbo wa vitoto vya 2000. Haya bwana. Bana anaitwa Mama Gabriel, mwalimu wa Katumba Station. Bana naomba ngoma ya Rick Ross na Chris Brown inayoitwa Sorry umfikie mme wake ambaye anaitwa Gabriel Mwalimu. Yeah, sawa, ina noma pia, fresh kwako. Da bwana, mimi yeye anaitwa Alex na anaswali kwa comedy Maneno kwa sema kwani kutoa clip ni lazima washoot na wadada? Haya bana, hilo swali la comedian Maneno kushoot na madada clip, je, ni lazima kuwa na madadazi? Hebu tujibu kwanza hapo comedian Maneno, maana kabla hujaondoka upo mumu ndani. Tupatie jibu. Swali nasema ni lazima kushoot clip na madada?
Sio lazima, lakini kuna zingine zinawalazimu, lazima iwepo dada.
Awepo dada.
Yeah.
Haya, nadhani pia ushapata majibu ya swali lako. Asana, oya oya, nawapata sana hapo mjengoni, nimetisha baada nimsome kama dogo wa Foshan. Naomba mziki wa Diamond Platnumz kwamba yatapita. Haya, naomba pia kwako. Anasema kaka nimsome kama Baba Kulwa, yanapatikana kampuni. Kaka, gusa ngoma ya Yoyo ya da, haya itakuwa unyama sana. Haya, naomba fresh pia kwako. Anasema da, anaitwa Alex, sana sana pia Alex. Huyu mwingine anasema nina swali, anasema nina swali, anasema nina swali kwa kundi la Comedian Maneno. Anasema kwamba je, Anasema je, anasema tunaona sijaweka hivyo andika. Anasema tunaona baadhi ya comedy wakiwepo kwenye majukwaa mbalimbali, ikiwepo pia Cheka Tu na mengine. Je, tutarajie show yoyote kutoka kundi la comedian Maneno kwa ajili ya watu kucheka? Maana anasema maana hiyo bana inaletaga raha sana kwenda kupoteza mawazo.
Ndio, mwezi wa 12.
Na kuna show la comedy.
Yeah.
Bana, mwezi wa 12 andika kwenye diary yako bana. Mimi pia wanapenda sana kucheka. Anasema kaka nimsome kama Baba Kulwa, asante sana pia kwa message yako. Ni mwite JJ Kasala kutoka zile pande za Silonge, gusa ngoma ya Yankila Msodoki yoyote bana, itakuwa poa sana. Haina mbaya pia anasema Omifire. Bana, fanya kama unapiga ngoma ya Ibra usiku mwema, ni mwite Mrs God Brace. Yeah, haina noma mashemeji yetu. Unyama sana man. Au sio? Unyama sana, unyama sana, umetisha. Selemani kutoka Kigamboni, bana kaka, piga ngoma ya Benipo nyumbani. Oh yeah, sawa bana. Fresh pia kwako. Ni mwite Sule Freva bana kutoka kwa Mkumbo. Bana kaka, mbona hawajaacha namba au majamaa? Mie naimba. Kaka sema shida sasa. Shida sasa mpa kama vipi? Hata udhamini wako tu tufanye kazi. Unasema mnapokea watu vipi kwenye upande wa muziki? Maana tunaona kuna wengine wanaimba, Wasanii wa kuimba unawapokea?
Waje. Nafasi
Taja namba yako ya simu.
07 49 86 17 44.
Irudie, iandike vizuri.
07 49 86 17 44.
Bwana, chukua hapo namba alafu mcheki comedian Maneno muweze kupiga naye mastori bwana, unyama sana. Anaitwa M Girl kutoka Kilimo Hewa bwana, naomba ngoma ya Happy yeyote ile. Aina noma pia. Anasema da ni aje mzazi bwana, kwa jina anaitwaga Angezie kutoka Kasekese bwana. Binafsi mimi nimeenjoy, mimi mwenyewe ni comedian kama wakihitaji kushare na mimi basi namba yangu hiyo hapo. Haya bana, chukua simu hapo, andika namba ya mwamba hapo, au sio? Uikamate kabisa hapo. Lakini pia wakati nahitaji namba ya mwamba mwingine pia ambaye anaweza akasupport pia ni unyama sana bana, si ndio? Bana, namba 0620 sawa 40 45 28. Fresh eh?
Fresh, yeah.
Haya, haina noma bwana. Imefika washikaji tukucheki pia sana. Bwana, mimi naitwa Juma, nipigie ngoma ya Mario Tiririka, itakuwa nyama sana pia. Bwana sana, haina noma. Shout out kwako fresh pia. Anasema anaitwa Sak, yanatokea Downtown Dondosha. Bana, ngoma moja ya Msomali Mindo yule. Haya bana, haina noma. Asema da, oya kaka vipi hapo mjengoni? Bana, naomba unipigie pia ngoma ya platform sijielewi bana Ladlaus hapa from Kasolo. Haina mbaya pia mwenye nguvu kutoka pande hapo. Mwingine sadaka kaka nisome kama James Kayala from Kasisi TZ bana kaka, gusa ngoma ya Diamond Platnumz Msumari, utakometisha sana ile kinoma noma bana. Wanangu umebless message nyingi sana na nyingi kinoma noma, na time mimi sio ya kwangu ni saa 6 kamili na siwezi kuzimaliza zote bana kwa wakati hapa. Mimi niseme tu shout sana pia kwa wana wote ambao wametune 97.7 Sauti ya Maarifa Macheshe FM kuanzia ile time ya 4:30 mpaka time hapa na tumefika mwisho, tumetua mzigo mzima wa night trip kwa siku hii hapa ya leo. Ilikuwa ni vocal kwake Obi Fire Bakora Manispaa Mapafu ya Tiger Unstoppable, sina la ziada. Hapo unajuaje? Unajua wewe ni kama msela au sela kama masela wengine. Na kuacha na ngoma ya Alikiba, alafu zile ngoma nyingine zitafuata ambazo umeziomba ziweze kusikika. Chapa.